Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti? Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo mmekuwa mkizipata hapa hapa katika chaneli yetu ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Leo hii tumekuja na simulizi ambayo ni nzuri, nadhani itakayoweza kukujenga katika maisha kama endapo utaamua kuifuatilia. Na hii sio simulizi nyingine, inaitwa Magumu ya Yusra. Karibu uambatane nami. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Yusra alikuwa ni binti ambaye aliyezaliwa mwaka 1995. Yusra, wazazi wake Bwana Muhammad pamoja na mamake Salma walikuwa ni wakazi katika kijiji kimoja ambacho kilichokuwa kinaitwa Mkoroshini. Mkoroshini ndicho kijiji ambacho walikuwa wanakaa. Baada ya kuishi maisha marefu kutokana na umaskini ambao walikuwa nao, Bwana Muhammad aliamua moja kwa moja kuanza kutafuta mashamba na hatimaye akaweza kufanikiwa kununua mashamba na mengine wazazi wake na Yusra ambaye ni Bwana Muhammad, baada ya kuwa amenunua mashamba, lakini mengine alipewa pamoja na wazazi wake. Bwana Muhammad alikuwa na mzazi wake ambaye baba yake alikuwa akiitwa Isa na mama yake alikuwa akiitwa Hadija. Sasa twende tukakifuatilie kisa chetu hiki cha Yusra, Magumu ya Yusra. Utaanza kukifuatilia kuanzia sehemu ya kwanza na kitaishia sehemu ya 4. Twende pamoja.
Kwa majina ninaitwa Yusra Mohamed ambaye nilizaliwa katika kijiji cha Mkoroshini. Nilipokuwa tangu nianze kujielewa, wazazi wangu walisema kwamba nilizaliwa mwaka 1995 nikiwa sina macho yote ambayo yanaweza kuona. Nilikuwa na jicho moja tu ambalo lilikuwa linaona. Yaani sisi kwa namna nyingine tunaitwa chongo. Kwa hiyo ninaona kwa kutumia jicho moja. Hapo ndipo ambapo baba aliniambia kwamba alinunua mashamba akiwa anaishi na mamangu Salma. Lakini licha ya kuwa pamoja, mimi wakati bado kabisa sijazaliwa, maanake walikuwa na maisha magumu sana. Baba alikuwa kwanza anajishughulisha na karakana za kutengeneza milango, kutengeneza vitanda, madirisha pamoja na vinginevyo. Hapo ndipo ambapo mamangu mzazi alipoanza kupendana na babangu, kwani yeye alikuwa akija mara kwa mara akimuuzia mihogo.
Alikuwa moja kwa moja akiipika hiyo mihogo, analeta pamoja na uji ambao ameutia sukari. Kwa hiyo walikuwa tu ni kama watu, kama mtu na mteja wake. Lakini kutokana na kwamba baba alikuwa akifanya kazi hapo akiwa hana mtu wa aina yeyote wa kuweza kumletea chakula, hapo ndipo ambapo walizoeana moja kwa moja na mama yangu. Mama yangu akawa amemfahamu mzee Muhammad kwamba ni mtu mmoja ambaye ni muhimu sana kwake, kwa sababu alikuwa ni mteja wake ambaye alimpenda sana. Sasa hapo katika kuzoeana zoeana kwao, moja kwa moja wakajishtukia wameingia kwenye penzi zito, na hatimaye ndipo ambapo walianza kufanya prosesi za kuweza kuoana. Na kweli baada ya kuoana, moja kwa moja walikaa pamoja mpaka walipofikisha miezi 6 wakiwa wameoana, ndipo mamangu akabeba ujauzito, na ujauzito ambao ulikuja kutokea ambao ndio mimi hapa Yusra leo hii ambaye ninawasimulia kisa changu hiki. Moja kwa moja, wakati ambapo mimi nimekuja kuzaliwa, maanake walianza kuwaza kwa nini huyu mtoto baada ya kuzaliwa jicho moja limekuwa likiugua sana, likitoa machozi hapa na pale, hata kama hali, wakawa hawaelewi. Lakini wakawa wanaambiwa kwamba waniwekee mafuta ya taa, wengine wakawa wanawaambia waweke dawa mbalimbali ambazo walizokuwa wakipewa. Na kweli wazazi wangu walikuwa wakinihudumia kama ilivyo kawaida, walifanikiwa kabisa kunihudumia, na mimi nilifurahi kwa sababu walikuwa ni wazazi ambao wanajituma na wananipenda na waliamua kusimama kidete kwa ajili yangu. Na mimi nilipenda sana hiyo situation kwa sababu ilikuwa ni nzuri. Baada ya kunisimulia haya nikiwa nimekua, hapo ndipo ambapo baada ya kuona jicho langu moja limeshindikana kabisa kupona, ndipo ambapo waliponipeleka hospitali, lakini baadaye walikuja wakawaambia kwamba hilo jicho haliwezi kupona, hatimaye huyu atakuwa ni mtoto ambaye ni chongo. Na mimi nilikubali moja kwa moja yale ambayo ninasimuliwa, maana aliyekuwa akinisimulia alikuwa ni mamangu mzazi. Hapo ndipo ambapo walipambana, lakini baada ya madaktari kuambia kwamba huyu atakuwa anaitwa chongo, maanake ataonyesha jicho moja tu. Niliendelea kuishi pamoja na wazazi wangu mpaka pale mzazi wangu mmoja ambaye ni Bwana Muhammad alipoanza kuamua kuanza kuoa. Akaoa mwanamke mwingine wa pili. Baada ya kuoa mwanamke wa pili, mamangu akawa anampiga kila muda, akawa anampiga sana, akawa anamtesa mno. Baada ya kuwa anamtesa, mi mwenyewe nikiwa najielewa, kwa sababu hapo kidogo nilikuwa nimeshaanza kupatwa na akili, kwa sababu huko nyuma maisha mengine yote yalikuwa ya kawaida. Baada ya kuambiwa kwamba huyu mtoto wenu atakuwa chongo na kamwe hawezi kuona macho yote mawili, basi moja kwa moja mimi nilishuhudia baba akiwa anampiga sana mama, eti kisa tu amepata mwanamke mwingine, akiwa anamfukuza mama, akiwa anamwambia kwamba wewe umezaa mtoto mmoja amekuwa chongo, kwa hiyo naamini hata wengine wote watakuwa chongo. Wakati hapo Tayari mama yangu alipokuwa akifukuzwa fukuzwa na mimi nikiwa najielewa, maanake alikuwa amezaliwa mdogo wangu mwingine ambaye anaitwa Wastara. Huyu Wastara alikuwa ni mdogo sana, alikuwa ni mdogo sana, na kipindi hicho ambacho mama yangu alikuwa akifukuzwa, maanake Wastara alikuwa na umri wa miezi 4 tu. Nikiwa nashuhudia hivi hivi baba anajaribu kumfukuza mama na kumpiga sana. Nikashangaa kwa nini haya yote yanatokea. Au ni kwa sababu tu kwamba mimi ndo nimetoka nimekuwa chongo, basi ndo akaona afanye namna hiyo ambavyo yeye alifikiria. Lakini nilivumilia kwa sababu ni hali ya kawaida. Mamangu Salma hakuweza kuondoka, aliendelea kukaa. Lakini mzee Muhammad ambaye ndiye baba yangu akaendelea kumpiga hapa na pale bila hata kumuonea huruma. Muda mwingine babu yangu mzee Isa alikuwa anakuja kuwagombelezea hapa na pale, lakini kimsingi hakuweza hata kusikia hata kidogo. Na bibi yangu alikuwa akija mara kwa mara kugombelezea, lakini babangu mzee Muhammad hakuweza kuwasikiliza, ingawa wao walikuwa ni wazazi wake. Kuna wakati mwingine alianza kutumia pombe, akawa anakunywa sana pombe. Baada ya kuwa anatumia sana pombe, hapo ndipo ambapo alipoamua sasa kuanza kumpiga mama vizuri vizuri kisawasawa, kwa sababu alikuwa tayari ameshaanza kutumia pombe, kwa hiyo hata ile huruma haipo. Hapo ndipo ambapo nilikuwa najisikia vibaya, lakini kwa vile nilikuwa mdogo sikuwa na namna yoyote ile ya kuweza kukabiliana na baba. Lakini nilikaa chini nikawaza, kama endapo bibi na babu wameshindwa, mimi Yusra ni nani nimuweze huyu mtu? Itakuwa ni ngumu, kwa sababu mimi ni mtoto na bado nina umri mdogo sana. Lakini cha kuja kushangaa, wale wazazi hakuweza kuwasikiliza, ingawa walikuwa wanakuja kujaribu kumtetea mama hapa na pale, na wakimwambia kwamba siku zote kuwa mtu chongo sio kusema kwamba eti hadi na mwingine anaweza kawa hivyo. Haiwezekani, hiyo tu inatokea. Lakini wazazi wangu walielewa, lakini mzee Muhammad babangu hakuweza kuelewa kabisa. Aliendelea kumtesa mama mpaka pale ambapo alipoamua kuachana kabisa na masuala ya karakana na masuala ya ukulima. Moja kwa moja kaamua kusafiri aondoke, aende moja kwa moja kwenye masuala ya uvuvi. Kwa hiyo masuala mazima ya ukulima pamoja na ufundi seremala akawa ameacha kabisa, akaelekea katika uvuvi. Lakini licha ya kuelekea katika uvuvi na penyewe huko hakuwa akirudi tena nyumbani. Tulikuwa tu tunapata taarifa kwamba mzee Muhammad ameoa mwanamke huyu, mzee Muhammad ameoa mwanamke huyu. Lakini alikuwa akiwaleta muda mwingine. Kuna wakati ambapo baada ya kukua mimi kufikisha umri wa miaka 14 nilishuhudia ambapo baba alikuja. Nakumbuka mimi na miaka 14, mdogo wangu ana miaka 11, na tangu baba aondoke, manake mdogo wangu alikuwa na miezi 6 tu. Hapo ndipo alipoweza kuondoka na hakurudi tena. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nimeshaanza kumsahau kutokana na kwamba nilikuwa na umri mdogo wakati anaondoka, lakini nilikumbuka kama vile niko ndotoni. Lakini mdogo wangu Wastara wakati anakuja alimshangaa kabisa, lakini tulivyoambiwa na mama kwamba huyu ni baba yenu, hatukuweza kushangaa kwa sababu alituambia kwamba baba yenu yupo na yuko hai, Na inawezekana Yusra umeshawahi kumshuhudia akiwa ananitesa, ingawa ulikuwa mtoto mdogo, lakini naamini kuna baadhi ya vitu ulikuwa umeshavishuhudia. Na mimi nikakubali, ni kweli kabisa kuna baadhi ya vitu nimevishuhudia kutokana na namna jinsi tu alivyokuwa akiendelea kumtesa mama. Ingawa ninavikumbuka ni kama vile niko ndotoni, lakini nilikaa chini nikatafakari na kuanza kujikumbusha maisha ya nyuma ambayo niliyoyapitia, ya baba kumtesa mama na hatimaye baba kuondoka eti anaenda kuanzisha uvuvi na anakaa huko huko na hata kurudi harudi, maanake yale mashamba amemwachia mama, ndo analima, ndo anatutafutia chakula, ndo tunakuwa hivi. Na baadaye, baada ya kukua mpaka tumekuwa mabinti wakubwa wakubwa, mimi 14, mdogo wangu Wastara akawa na miaka 11, hatujawahi kumuona baba. Walau bora hata ya mimi kidogo baba namkumbuka kumbuka, lakini Wastara ilikuwa ni ngumu sana kumkumbuka kwa sababu ameondoka akiwa bado ni mdogo sana. Lakini cha kuja kushangaa, alileta mwanamke moja kwa moja akampeleka kwa babake mkubwa, ambapo huko na sisi tulikuwa tunaenda tunawaangalia, eti ameenda kumtembelea, anapeleka samaki kule, anakuja nampatia na bibi yetu hapa, mke wa mzee Isa. Lakini licha ya kwamba alikuwa anampatia samaki akiwa analeta, huyo mwanamke alikuja naye safari mbili tu, wakati mimi nina umri wa miaka 14 na wakati mwingine ambao tayari mimi nilikuwa na umri wa miaka 16, na ndio ilikuwa mwisho wa kuweza kumuona babangu mzazi. Baada ya hapo sikuweza tena kumuona, aliondoka jumla. Lakini ninachokishukuru ni kwamba Wastara mdogo wangu na yeye tayari alikuwa ameshamjua kwamba baba ni yupi.
Naam, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, huu ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ya stori ambayo tumeweza kuisikiliza ya binti wa kuitwa Yusra. Mpaka hapo tena katika wakati mwingine ambapo tutakuja kuendelea na stori hii. Kumbuka hii ni sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 4. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Kama endapo umekutana na chaneli hii ambayo umeiona simulizi imeandikwa Magumu ya Yusra, lakini ukashindwa kufahamu kwamba chaneli inaitwaje, inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Subscribe, share simulizi mbalimbali na makala mbalimbali zilizopo hapa, ili uwe mwanafamilia ambaye utakayekuwa ni wa kwanza kuzipata kabla ya wale ambao hawaja subscribe hawajaweza kuipata. Ninakuaga tena mpaka hapo sehemu ya pili ya Magumu ya Yusra, nikisema kwa heri kwa sasa.